Makuu ya East African Muslim Welfare yakahamishwa Mombasa kuja Dar es Salaam, na wakajua yale mapesa ya Aga Khan. Maanake Aga Khan ndio alikuwa patron. Muislamu akiweka shilingi, Aga Khan naye anatia shilingi. Ukichangia shilingi 10 na Aga Khan anaweka shilingi 10,000. Ukichangia shilingi 100, Aga Khan anaweka 100. Chokochoko zikaanza. Waislamu viongozi wanaanza kusuguana na wale wale viongozi ambao wako kwenye madaraka ya serikali. Bilali Rehani Waikela akapambana na Richard Wambura kwenye mkutano wa hadhara. Waikela akaambia, nyinyi kweli wazee wa fadhila, mara hii mmesahau juhudi ya Waislamu kuleta uhuru wa nchi hii, mnasimama mtakuwa simanga Waislamu kwenye mkutano wa hadhara. Usalama wa taifa ukaleta habari Dar es Salaam. Katika TANU, baraza la wazee wa TANU wakataka kuona sasa mabadiliko ya haraka, vijana wao nao wanapata elimu na wao wanashiriki katika kuendesha serikali. Siku moja wakaitwa Anatoglo pale, wakaambiwa kuanzia leo baraza la wazee wa TANU linavunjwa na wazee hawatakiwi tena kuonekana katika ofisi ya TANU. Na wazee wakati ule baraza la wazee wa TANU lilikuwa chini ya Idi Tolio, na wazee wetu ni waungwana, hawakuwa na sababu ya kujipendekeza. Wakawa wanasema, ala, hii kuchangana dini na siasa imeanza bila kupata uhuru. Mbona pale tulipokuwa tunapigania uhuru huu hatukusikia Waislamu kuambiwa wanachanganya dini na siasa? Basi wazee wakaondoka na historia yao ikafa. Wale wazee jumla yao ilikuwa kama 170 na kiasi kidogo, wote wale wakakaa nyumbani kwao, mmoja mmoja akafa, mmoja mmoja akafa, na historia yao ikawa haijulikani kabisa. Na kuna watu waliomkumbuka Sheikh Suleiman Takadiri. Sheikh Haidar Mwenye Mvua anasema, mimi nilimkumbuka Sheikh Suleiman Takadiri siku tunashusha bendera ya Mwingereza, tunapandisha bendera yetu pale uwanja wa Taifa, sasa hivi unaitwa uwanja wa Uhuru. Anasema sisi tulikuwa mstari wa mbele kupambana na Waingereza, tulikuwa majanini. Wale wazetu walikuwa na stocking na kujifanya wazungu wako jukwaa kuu na Nyerere wanapokea uhuru. Siku ile ndipo nilipomkumbuka Sheikh Suleiman Takadiri, nikasema Sheikh Suleiman Takadiri alionya haya, na dalili hizi si nzuri. Nilipokwenda kuzungumza naye katika miaka ya 70, Sheikh Haidar Mwinjivu alikuwa mtu mzima sana. Na nakumbuka siku hiyo nimekwenda nyumbani kwake Magomeni pale, nimemkuta anashughulishwa na kadi yake ya sukari, siku zile vitu tabu. Basi nikazungumza naye kwa kituo kabisa. Akasema baada ya pale sote tukatawanyika, mpaka leo sisi tuko huku. Sasa basi ikabidi ufanyike mkutano wa 63 na haya yote matatizo haya ya Waislamu pale yazungumzwe. Anasema Rehani Waikela, anasema mimi niliposhuka kwenye treni tu kutoka Tabora, yeye ndiye alikuwa katibu wa East Africa Muslim Welfare Tabora, nimekutana na mtu ananiambia, bwana, haraka sana, Sheikh Hassan bin Amiri anakuhitaji. Nimekwenda kwa Sheikh Hassan bin Amiri, akanambia kuna njama zimetayarishwa na Nyerere kuvunja East African Muslim Welfare Society. Bilali, usimame unusuru Uislamu. Bilali akamuuliza Sheikh, lakini Sheikh, mimi kijana mdogo. Wakati ule nadhani Bilali alikuwa hajafika hata miaka 30 au 30 na kidogo. Anasema Sheikh akanyanyua mikono akaniombea dua.
Ndefu sana. Kaambia Bilali, simama na Mwenyezi Mungu atakuwa nyuma yako. Nataka nikurudishe nyuma kwa Sheikh Hassan bin Amiri. Sheikh Hassan bin Amiri, ukizungumza na wanafunzi wake kuhusu Sheikh Hassan bin Amiri, watakwambia mambo kama una imani ndogo hutoamini. Wanasema wakati mwingine sisi humuota shekhe anatudarsisha, na tukimtizama shekhe amekaa lakini yuko juu, yani ili miguu yake haijagusha ardhi. Mimi habari hizi wanaogopa sana kuzisema kwa sababu kuna watu wengine hawaamini na katika Waislamu basi huwa sizipendi, lakini wanafunzi wako wanasema huwa tunamuota shekhe anatudarsisha. Lakini kitu kimoja nitakwambieni, katika utafiti wangu wote niliopita sijafika mahali popote nikamkuta mtu akamsema Sheikh Hassan bin Amiri kwa hila hata ndogo. Alikuwa mcha Mungu kweli kweli. Na Sheikh Hassan bin Amiri ameishi mpaka miaka 110, na katika ubingwa wake, nani hapa amepata kumsikia Sheikh Abdallah Idi Chaurembo akifanya tafsiri ya Qur'ani? Nani? Hebu niambieni. Kuna mtu hapa? Hakuna. Basi mmepitwa. Ikiwa umemsikia Sheikh Abdallah Idi Chaurembo anavyofanya tafsiri ya Qur'ani, ukimsikia siku moja tu hutaacha kwenda kwenye darasa yake. Kanaambia mwanafunzi wa Sheikh Hassan bin Amiri, Ali bin Abbas, anasema unavyoona ile style vile, mpaka ile sauti, mpaka ile kurudia rejea rejea, mpaka rejea ndani ya rejea, anasema ile yote alikuwa amemwiga mwalimu wake. Anasema mpaka ile kuwa anakuja kwenye darsa na unajua ile karatasi full scape ile moja, ile A4, size A4 ile moja, unajiuliza haya yote shekhe anayosema katoka kwenye karatasi ile anaweka hapa. Na alipokuwa kipofu sasa, akawa wewe unasoma yeye anadarsisha. Anasema ile ni style ya Sheikh Hassan bin Amiri. Na katika ibra yake moja wanasema mtu ambaye hana akili kubwa alikuwa haendi kusoma kwa Sheikh Hassan bin Amiri. Wanafunzi wake wote walikuwa ni A student. Wale wanafunzi wakifanya mtihani anapata A wote. Hakuna hata mmoja wale wa CC, hakuna. Huyu Ali Abbasi anasema mimi ni katika wanafunzi wadogo sana, wadogo kabisa. Wala sijihesabu kama nilikuwa mwanafunzi, lakini kwa ule udogo wangu ilikuwa shehe akisema siku ya kwanza akasema hebu leteni swali. Sasa mimi nimeonyesha mkono. Basi shekhe kacheka pakona hapo darasa kubwa huyu mtoto. Basi akamwambia Sheikh Ali unasemaje? Basi akauliza jambo lolote na shekhe akajibu. Basi akanambia wewe jina lako toka leo nakuita Sheikh Ali bin Abbas. Wewe ni bin Abbas wewe. Basi ikawa kila shekhe anapodarasisha mimi niko chini yake pale. Na akinipenda maana ule umri mdogo na yale, na huyu Sheikh Ali bin Abbas mimi kanipa mengi kuliko Sheikh Hassan bin Amiri. Basi Sheikh Hassan bin Amiri, nakupa kisa kingine. Hamza Azizi ananiambia mimi niko nikaa kwetu Mtoni, niko polisi. Kila asubuhi mimi hutoka nafanya jogi, nakimbia ile. Siku moja natoka nje tu alfajiri, namuona Sheikh Hussein huyu hapa. Ananiambia Hamza unaitwa. Naitwa na nani? Anasema Sheikh Hassan bin Amiri anakuita. Anasema tukatoka pale mpaka Sheikh Hassan bin Amiri. Na Sheikh unasemaje? Sheikh akanambia mimi nimekuita leo hapa nataka nikuombee dua. Nani asiyetaka kuombewa dua na Sheikh Hassan bin Amiri kwa ucha Mungu ule? Basi asema Sheikh Hassan bin Amiri akanyanyua mikono akaniombea dua ndefu sana. Akaniambia Hamza ondoka. Lakini mimi nikajiuliza Sheikh kaniombea dua kuna nini? Anasema jibu nikaja kulipata wakati fitna zinaanza sasa za kuvunjika wa East African Muslim Welfare. Anasema mimi wakati ule yeye ndio mkuu wa jeshi la polisi IGP, Inspector General of Police Hamza Azizi. Lau sijaona aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani ananiambia Hamza, nakupa amri na amri hii inatoka kwa rais, nenda ukamkamate Sheikh Hassan bin Amiri.
Anasema nikamuuliza, nikamkamata Sheikh Hassan bin Amiri, ndiyo, kwa kosa lipi? Akasema Sheikh Hassan bin Amiri anafanya njama za kupindua serikali. Akaambia uwezekane. Sheikh Hassan bin Amiri ndio alimweka Nyerere kwenye madaraka yale na umma wa Kiislamu, apindue serikali, mimi siwezi hilo. Na mara kwa mara Mzee Hamza Aziz nikizungumza anasema, Muhammad, hakuna jambo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kanivua kanisaidia kama mimi kukataa kumkamata Sheikh Hassan bin Amiri. Laiti ningelimkamata Sheikh Hassan bin Amiri, mimi leo ningewatazama vipi Waislamu? Na anasema toka siku ile Nyerere akanifanyia mimi adui wake, hakunipenda. Juu ya ile hisani ilikuwa baina yake yeye na kakaangu Dossa Azizi, hakunipenda. Basi kwenye mkutano ule wa East African Muslim Welfare, Mwalimu kama kesho mkutano leo akawaalika watu, baadhi ya watu, na akawatia sumu ya kuvunja East African Muslim Welfare Society, na wale wakaleta ile ajenda pale. Aliyesimama kuipinga ni Bilali Rehani Waikela. Ikawa ile jambo halikuwezekana, lakini Nyerere si mjinga, alikuwa anajua kuwa haya haikufanikiwa kwa sababu ya Sheikh Hassan bin Amiri. Sasa hapa ndipo mimi kwa fikra yangu, inawezekana mfumo Kristo ulianza zamani, lakini hapa ndipo unapoona mfumo Kristo unaanza kutoa kichwa chake. Imevunjika East African Muslim Welfare Society, imekuja BAKWATA. Benjamin Mkapa katika gazeti la Nationalist anaandika stori za uchochezi, kuchochea vurugu baina ya Waislamu. Anachukua Martin Kiama, Radio Tanzania, anasoma taarifa habari za uchochezi. Geoffrey Sawaya, mkuu wa kesi za jinai ndani ya jeshi la polisi, anapita katika mikoa na mifuko ya fedha kuhonga watu wamsaliti Sheikh Hassan bin Amiri, isimame BAKWATA. Nani alikuwa anawapa ruhusa watu hawa kufanya haya kama sio mfumo Kristo? Ndugu zangu, tunaweza kukaa hapa tukakesha historia yetu, lakini kwa muktasari tu, hii ndio historia yetu. Na kama tulivyosema kuwa mpaka leo historia hii haitakiwi na hatutegemee kama iko siku itakuja kusomeshwa watu wajue. Imebaki dhima kwetu sisi kuwasomesha wanetu wajue historia hii na wajue walikotoka. Asisimame mtu akawaambia nyinyi hamsomi afu mtaka mpate kazi. Awaambia hapana, sisi kama hatusomi tunataka sana kusoma, lakini kuna mfumo Kristo unahujumu Waislamu. Sisi tunasimama kuivunja hii ngome ya mfumo Kristo katika serikali ili haki ipatikane kwa raia wote. Assalamu alaikum.
Takbir. Takbir. Tunamshukuru Dokta, Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu, aendelee kupigania Uislamu inshallah.
Dua kurwa. Habari za miaka? Salama. Wala salam. Habari ya wapi? Salama. Habari za miaka? Alhamdulillah. Salama.
Kitabu jamani ni muhimu sana, vitabu vya maisha ya Abdul Wahid. DVD ziko nje hapo, ni muhimu hapo, kununua inshallah.
Naona baada ya siku baada ya siku.
Na kesho baada ya maghrib patakuwa na mhadhara wa Sheikh Bishri hapa msikitini inshallah. Kesho patakuwa na mhadhara wa Sheikh Bishri hapa msikitini, maadhimisho ya mwaka mpya.
Mko na chuo nosi?
Niko Tanga. Nakaa barabara kufanya. Unataka uje kwa sababu kufika ukiuliza mtu anataka atakuelekeza kwako. Wewe ndio. Ndio, tunaeleweka. Amin.
Mambo haya yenye tawala imetulia chini.
Wa alaikum salam. Naam.
Sana
Naam.
kawa
Hana la kueleza.
ana la kueleza,
Kwa sababu Kawawa yeye nilimueleza kafungua mkutano wa kaja kufunga mkutano wa mkutano wa Bakwa Iringa.
alafu ndo akakipata kile cheo mako
Hapana, cheo alipata kwa zamani, lakini hakusaidia chochote yeye na Karume.
akusaidia chochote katika.
Karume alisema kuwa aje mtu hapo aseme kama kufunga Ramadhani ni lazima.
Ndio, yule tunamjua.
Mungu amsamehe. Hapana, kile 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 kile. Hapana, ni kile kile. Kama unacho kile una haja kununua hiki.